Taala insha Allah atukubalie ibada zetu ndani ya mwezi huu mtukufu na vile vile saumu zetu, na atupe afya na umri mrefu insha Allah. Leo pia tutakatisha ile silsila tuliyokuwa nayo, tutagusia baadhi ya vitu vinavyohusiana au maisha mafupi au kwa ufupi sana kuzungumzia maisha ya al-Imam al-Kadhim Musa al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Siku ya leo inatambulika ni siku ya al-Imam al-Kadhim. Ndio maana si vizuri tukaendelea na silsila ile alafu tukaacha mwenye tukio la leo. Kwa uchache tuweze kumfahamu kama ambavyo tulielezea kwa uchache historia na sira ya Imam Al-Hadi alayhi salam. Tunapomzungumza Imam Al-Kadhim alayhi salam, tutaongozwa na maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanapatikana katika Suratu Al-Imran aya ya 134. Mwenyezi Mungu anatuambia, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidh wal'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Maneno haya matukufu ya Mwenyezi Mungu kwa uchache yatatuongoza juu ya mazungumzo yetu kuhusiana na al-Imam al-Kadhim. Alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharrai wal-kadhimina al-ghaidh wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wale ambao yunfiquna, wanatoa, wanasaidia mali zao, misaada yao mbalimbali, wanatoa fi sarra wa dharra, wao wanatoa katika hali zote, hali za siri na hali za wazi, na wanatoa katika hali yakiwa wanakihitajia hicho wanachokitoa au hawakihitaji, ili mradi wanatoa. Amekuja mwenye shida, haangalii, yeye anamsaidia yule. Na hii aya inaendana vile vile na tukio la Imamu Ali na Fatima wal Hasan wal Hussein alayhi salam, ambayo inazungumzia wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Walikuwa wanakihitajia chakula kile, lakini waliwapa, tena si kwa siku moja, na wako na saumu, na watoto wao masiku kadhaa yaliyopita walikuwa ni wagonjwa, Na mtu akiumwa anahitajia zaidi chakula ili kuimarisha mwili wake, na hasa wakiwa ni watoto. Sasa Al-Hasan wal Hussein alayhim assalam ni wagonjwa, wazazi wao wameweka nadhiri watakapopata afya wafunge. Wamepata afya kidogo, wameanza kufunga, muda wa kufuturu anakuja mwenye kuomba, wakakitoa kile walichokuwa nacho ambayo ni futari, wakamsaidia. Wakaamkia na saumu siku ya pili, ule muda unatenga tu namna hii, anakuja tena muombaji, na ukifungua mlango na muona kweli huyu ana shida kubwa kuliko hata mimi. Wakakitoa tena futari yao, wakaamkia tena kwa funga siku tatu. Kilichokuwa kinawasaidia ni vinywaji tu, labda maji, maziwa kidogo, lakini wanaendelea na saumu. Ina maana hapo futari hakuna wala daku ya maana hakuna, mpaka tukio hili kubwa namna hii likaja na aya tukufu ya Mwenyezi Mungu. Ni tukio lenye msisimuko mkubwa mpaka Mungu analiteremshia aya kwa kuwasifu na kuelezea Ahlul Bait alayhimus salam, na vile wanavyofanya. Hawataki kusifiwa, hawahitaji kushukuriwa, hawahitaji kutajwa. Wao wanatoa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Innama nut'imukum liwajhi llah, tunawalisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno mengine, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanakitoa hata kama walikuwa wanakihitaji. Una shida nacho, lakini anakitoa kwa ajili ya kumsaidia yule. Imamu Ali alayhi salam, aya hii inamhusu vile vile na Ahlul Bait alayhi salam, aya hii wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanatoa hata kama wanakihitajia. Hal kadhalika inakuja kwa Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib bidhati. Sote tunajua pete aliyoitoa kumwashiria yule maskini aliyoingia msikitini na analia, anasema nina siku kadhaa sijala na familia yangu nimeiacha huko iliko ina njaa, haina chochote. Alichokifanya Amir al-Mu'minin alayhi salam, na yuko katika rukuu, akaashiria vidole vyake maskini yule muombaji akajua anachokikusudia Ali ibn Abi Talib, akatoa pete ya Amir al-Mu'minin kwenda kuiuza ili apate chakula chake na cha familia yake. Na aya imeteremka inazungumza wazi juu ya tukio hilo. Sasa matukio haya wanavyotoa wao fi sarai wa dharai, katika mazingira haya, mazingira ya siri, mazingira ya wazi, mazingira wakiwa hawana shida na chakula na mazingira wakiwa na shida na chakula, wao ni kitu kimoja. Hal kadhalika kama tunavyoona kwa Bibi Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha,
Salli ala Muhammad wa ali.
matukio yake kadhaa ya utoaji wake. Moja ya utoaji wa Bibi Fatima Zahra, kama tunavyoambiwa na wanahistoria, alitoa nguo yake ya harusi. Harusi kesho, maskini amekuja leo anagonga, ameshakwenda kila mahala amekosa, na anaingia katika nyumba, anamkuta Bibi Fatima Zahra, baba yake yuko msikitini, hana chochote cha kumpa. Alichokifanya ni nini? Ni kuingia na kwenda kuchukua nguo yake ya harusi, akamwambia chukua hii, nenda kauze upate chakula chako na cha familia yako. Salawatullahi wasalamu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad.
Hii ni hatua ya juu sana. Ukitoa hicho si kitu kidogo, ni kitu kikubwa mno. Na yote haya wanatoa kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kila wanapotoa tukio lao linawekewa nguvu na historia kubwa ndani ya Qur'ani tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali kadhalika hata yule maskini aliyokuja msikitini akiwa anamwambia na kumuomba Bwana Mtume chochote, na anasema na siku zaidi ya tatu hajala, na kule alikotoka na madeni, yani kule amekopa chakula, amekopa mpaka sasa madeni yamekuwa ni mengi mpaka hakopesheki tena. Sasa anakimbilia wapi? Anamkimbilia mkombozi wa watu, wa viumbe vya Mwenyezi Mungu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alipomkuta Bwana Mtume yuko msikitini, akamuomba. Bwana Mtume akamwambia, wallahi sina chochote na nyumbani kwangu hakuna chochote. Na masahaba pale wote hakuna aliyosema ana chochote cha kumsaidia. Maskini akabaki amekaa pale, ataenda wapi? Mategemeo yake na matumaini yake ya mwisho yalikuwa ni kwa Bwana Mtume, lakini sasa amekosa. Mwisho wa yote Bwana Mtume akamwambia, hebu nenda kwa binti yangu Fatima, hebu nenda kwenye nyumba ya binti yangu Fatima. Anafahamu kwa Bibi Fatima hamna kitu, kwa Imamu Ali hamna kitu. Si Imamu Ali mwenyewe alikuwa msikitini, yeye mwenyewe hajasema ninacho, ina maana hakuna. Lakini Bwana Mtume ili ashughulike na aweze kumhangaikia mja wake au muumini wake, alikuwa hatulii namna hii. Ili mradi akutume huku, hebu jaribu hapa, hebu jaribu hapa, akueleze. Si tu huna alafu umenyamaza, hauna hata ile ya kumpa kidogo hata nasaha au mwongozo mtu namna ya kupata, au hata kwa uchache dua. Sasa Bwana Mtume akamwambia, nenda kwa binti yangu Fatima. Alipokwenda yule akagonga, Bibi Fatima Zahra alayha salam akafungua mlango, nini? Akamwambia, mimi ni na haja, naomba, hali yangu iko hivi hivi hivi. Akamwelezea, na siku kadhaa sijala, na huko nilikotoka pia nimeacha madeni. Akamwambia, si ungeenda msikitini pale ukakutana na Bwana Mtume, Imamu Ali mume wangu yuko kule, nenda kule. Huyu maskini anamwambia, nimekuja hapa kwako kugonga kwako kwa maelekezo ya nani? Wa Bwana Mtume. Nimeenda huko hawana chochote, ndio wameniambia nije. Ameniambia nije kwako. Bibi Fatima huyu maskini huyu ameelekezwa na Bwana Mtume, atamrejesha hivi hivi khaiba, atamrejesha bila chochote. Akaingia ndani, kapekua, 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 mwisho akakuta mkufu wake, kidani chake ambacho alipewa kama zawadi siku ya harusi yake. Akakichukua kile, akamwambia, chakula sina, sina pesa, sina chochote, chukua hiki, huenda Mwenyezi Mungu akakusaidia huko mbele, ukauza ukapata hicho unachohitaji. Akarudi msikitini na amebeba kidani kile.
Bwana Mtume anamuuliza, vipi, imekuwaje huko kwa mwanangu, kwa binti yangu? Akamwambia amenipa hiki, lakini sasa sijui nitakiuza wapi na mimi nahitaji hela ya haraka. Bwana Mtume akakichukua kile ni kidani. Bwana Mtume alitokwa na machozi kuona binti yake anatoa pambo lake, salawatullahi wasalamu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Bwana Mtume akasema, nani anaweza kukinunua hiki kutoka kwa huyu mtu aliyopewa na binti yake? Ammar bin Yasir akanyanyuka akasema, mimi nitakinunua. Akasema, nyumbani kwangu ilikuwa na chakula cha jioni, labda cha siku hiyo, utaenda kuchukua hicho nyumbani ili uone namna masahaba walivyokuwa wale hasa waliokuwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Akamwambia utaenda kuchukua hicho kidogo nyumbani, alafu na nyingine, hiki kipandwa changu, hii farasi wangu au ngamia wangu huyu ambaye ndio mimi nampanda huyu, namtumia katika shughuli zangu za kivita, mchukue. Na mavazi niliyokuwa nayo yote nayatoa nakupa. Katoa kila kitu, mavazi, chakula chake, kipandwa chake, mnyama yule katoa akampa. Ammar bin Yasir akakinunua kwa gharama kubwa kiasi hiki, kwa kutoa mavazi yake yote na mnyama wake. Ammar ni maskini, hakuwa na chochote, na chakula nyumbani kwake akakitoa, akakabidhiwa mkufu ule na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipokabidhiwa akakifunga vizuri, akakichukua, akakipeleka, akampa mfanyakazi wake, akamwambia kichukue kidani hiki, mpelekee Fatima Zahra. Kisha anamwambia yule mfanyakazi wake, Fatima Zahra kikipokea na wewe uende, uwe huru, nenda nenda, endelea na mambo yako, sihitaji tena. Kisha anasema, nani wa kununua kinachotoka kwa binti wa Bwana Mtume, Sayyidatun Nisa'il Alamin, ambayo yeye ni pepo, alaiha afdalu salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na aya zinateremka kwa matukio haya mpaka siku ya Kiyama. Sasa utoaji kwa ufupi nimetamka hivyo kwa kuifafanua tu aya hii, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidh. Utoaji wao ni wa aina hii katika mazingira ya aina yoyote ile, na maimamu wengine wote ndio hivyo hivyo tu. Imamu al-Hasan ukisoma utoaji wake mpaka unashangaa, na wakawa wanasisitiza kumsaidia mtu ndio bora zaidi kuliko jambo jingine lolote lile. Ndio maana anaweza kaingia mtu mwenye matatizo makubwa huko, unakatisha hata sala ili uweze kumtimizia. Na hii inatuonyesha mwenye shida yule alipoenda kwa al-Imamu al-Husaini alayhi salam, analia kwa matatizo aliyokuwa nayo. Imam al-Husaini hakuwa na chochote cha kumsaidia, akamwambia hebu nenda kwa kaka yangu al-Imamu al-Hasan alayhi salam, huenda yeye ana chochote akakusaidia. Alipofika kwa Imamu al-Hasan akamkuta Imamu al-Hasan yuko anaswali, yuko katika ibada. Namaliza sunna hii, anaendelea. Maimamu wetu kama tunavyosema siku zote wana sunna nyingi, wanaweza kuswali rakaa 100 kwa siku mpaka 1000 wakati mwingine, amaliza ahitimisha Qur'ani. Ibada zao ni ndefu, Hizi sunna ambazo sisi tunazielezeaga baada ya kitu fulani ufanye hivi kwa wakati fulani ufanye, wao ndio wanazitekeleza. Yani imekuwa ni kama wajibu kwa wao. Akamkuta yuko katika ibada ndefu ya aina hiyo, yule maskini amekaa muda mrefu sana. Baadaye Imamu Al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam alipomaliza akageuka akamkuta huyu mtu amekaa kiunyonge sana, amechoka kusubiri. Akamuuliza, vipi bwana, umekaa kiunyonge? Akamwambia, nilielekezwa na mdogo wako Imamu Al-Hussein alayhi salam nikufuate, kwa sababu nilienda kwake kumuomba nikakuta hana kitu, akanambia nije kwako, lakini nimefika hapa nimekuta uko kwenye ibada. Yabna Rasulillah. Imamu akamwambia, kwani umekuja muda gani? Akamtajia muda aliokuja, ni muda mrefu, labda ni katikati mwa ibada au mwanzo mwanzo imamu ameanza ibada. Sasa imamu aanze mwanzo mwanzo, aje asome Qur'ani nzima, wewe umekaa. Aje aswali rakaa 100 mathalani, wewe umekaa. Si ni muda ni mrefu. Imamu alipotajua huu muda, machozi alimtoka. Akamwambia, kwa nini usingenisemesha nikatishe ibada hizi? Kukuhudumia wewe ni bora kuliko hiyo. Salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Utoaji, kumsaidia. Ndio maana ikawa hivi, Bwana Mtume anamtuma yule mtu aende kwa Fatima, Imamu Hussein anamtuma aende kwa Imamu Al-Hasan. Ndio ile riwaya inayosema adalla ala alkhairi ka fa'ilihi, kumwonyesha mtu jambo la kheri, ukamjulisha mtu njia ya kheri ya kwenda kufanikiwa ni kama ulivyolifanya wewe mwenyewe. Akifanikiwa ni kama umelifanya wewe mwenyewe. Huyo aliposaidiwa ni kama vile wewe ndio umemsaidia. Amesaidiwa kule, lakini wewe ndio umemuongoza aende au afanye hivi. Kwa hiyo mafanikio yake ni mafanikio yako wewe, thawabu unazipata wewe ni kama umetoa wewe mwenyewe. Hivi ndivyo tunavyofunzwa na maasumina salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na ndio maana ikawa katika riwaya ikasema khairun nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule anayewanufaisha watu. Mbora wa watu ni yule anayewanufaisha watu. Na riwaya nyingine sayyidun nas khadimuhum, sayyid mtukufu wa watu, mtukufu wenu ni yule mtumishi wenu anayewatumikia nyinyi, huyo ndio sayyidun nas. Ukiwa unawatumikia watu, wewe ni sayyid, wewe ni sharifu, wewe ni mtukufu. Vitu hivi vidogo vidogo tu hivi, ukabeba sinia ukawawekea watu wakala, ukachukua chai ukawatengea ukawapa watu, hivi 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 vitu hivi unaviona vidogo vidogo hivi ndivyo ambavyo vinawapeleka watu katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamekula, ukachukua ufagio ukafagia, ukasafisha, ukaenda. Hivi vitu hivi ambavyo mara nyingi vinaonekana vinafanywa na mtu wa chini, mtu mnyonge, lakini ndio vitu ambavyo vinawanyanyua hawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu mkubwa mwenye kujiona labda elimu yake ni kubwa au mwenye mali kubwa hawezi akachukua ufagio akaanza kusafisha. Ni kiburi, ni jeuri, hawezi akafanya. Lakini ndio vitu ambavyo sayyidun nas khadimuhum, maneno ya maasumina salawatullahi wasalamu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa Msisitizo huu tunaomba tuwe ni watumishi wa watu, tuwe ni watumwa wa watu, ili tuwe bora ni kuwanufaisha watu, na ndio vitu ambavyo vina malipo makubwa zaidi, tumeshazungumza mara kadhaa, kuliko hata zile za faradhi. Hivi vitu vya suna suna hivi vitu vidogo vidogo hivi vina malipo yake ni makubwa zaidi kuliko hata zile faradhi. Ukamfurahisha tu mtu, hata ndio maana hakuna thawabu kubwa kama idkhalu surur fi qalbi akhika almu'min. Hakuna thawabu kubwa anayeipata mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kuingiza furaha katika moyo wa ndugu yako mu'min. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Unaweza ukajibidisha sana katika sala, wewe sala tano na sunna na nini Ramadhani, lakini ujitahidi kumfurahisha mwenzako hata kwa maneno mazuri, hata kwa kumtumikia, hata kwa kuzungumza naye, kwa kucheka naye. Wewe hiyo haupo kabisa. Wewe unasema mimi na Mungu tu. Bwana Mtume anatueleza hivi, idkhalu surur fi qalbi akhika almu'min, katika vitu bora kabisa vinavyofanywa ni kuingiza furaha. Na riwaya zingine zikaja nyingi kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vikaja kuhusiana na Lailatul Qadr, hata usiku wa 15 na haya masiku ambayo tunaendea mbeleni hapa ya mwezi mtukufu wa Rajab. Maimamu wanapoulizwa ni ipi ibada bora katika masiku haya, ibada bora katika masiku haya, wanasema ni kumtumikia ndugu yako. Na riwaya zingine zikasema ni kuweka undugu au urafiki na ndugu yako. Mengine akasema ni kufanya ziara kwa ndugu yako. Vyote hivi ukichukua ziara, kuweka undugu, kumfurahisha, kumnufaisha, vyote vinajenga nyumba moja tu, ndugu yako afurahi na wewe. Ndio afdalul amal, matendo bora ambayo unatakiwa kuyafanya katika masiku haya matukufu. Ndio maana katika ibada hata ya Idi, ndugu zangu, ambazo tunasoma katika dua namna ilivyo na utukufu wake siku ya Idi, katika mambo bora siku ya Idi ni kulishana chakula, ni kutembeleana, ni kuwatembelea maiti zetu waliolala makaburini. Ndio siku ya Idi ni kubwa, ndio ubora wenyewe. Furaha ile unaipeleka kwa ndugu yako kwa kumtembelea, kwa kumlisha chakula, kwa kwenda makaburini ukawapa zawadi ya kuwasomea Qur'ani, kuwasomea dua waliolala katika manyumba yale. Hivyo ndivyo anavyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walkadhimina alghaidh, na wanazuia hasira zao. Imetangulia utoaji. Utoaji ukiutoa kwa lillahi unakufanya upunguze hasira au inanyonya hasira ambazo zinasababishwa na sheitani, hasira za kishaitani. Na maana hutogombana na ndugu yako muumini kwa jambo la kawaida tu, hautomnunia ndugu yako muumini kwa jambo la kawaida tu. Wala afina anin nas, ukawa na tabia ya kutoa msamaha. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya wema. Aya hii mara nyingi huwa inasomwa katika matukio ya Imamu Musa al-Kadhim, Babul Hawaij, salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na hii leo ni siku yake, Babul Hawaij. Imam Musa al-Kadhim kwa ufupi ni imamu wetu wa saba. Ni imamu wetu wangapi? Wa saba. Imamu Musa al-Kadhim amezaliwa katika kijiji kinachoitwa Al-Abwa. Al-Abwa ni kijiji ambacho kiko katikati kati ya Maka na Madina, ndiko alikozaliwa. Amezaliwa katika kijiji hiki pembezoni mwa kaburi la mama yake Bwana Mtume Amina alayha salam. Mama yake Bwana Mtume amezikwa katika kijiji hiki katika maeneo haya, ndiko alipozaliwa Alimamu Musa al-Kadhim. Imamu Musa al-Kadhim alipozaliwa ni kama vile maimamu wengine wote wakizaliwa, wao wakitoka tu katika tumbo la mama yake, la kwanza ni kwenda sijida akiwa na udogo vile vile, anasujudu, anasoma baadhi ya maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu, anamswalia Bwana Mtume wakiwa wadogo. Na hii ndiyo alama ya kwanza kabisa ya uimamu wao. Na alipopewa taarifa hiyo Al-Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam kuwa mke wake ambayo ni Hamida, ambaye mama yake na Imam Musa al-Kadhim anaitwa Hamida, ambaye mama huyu kwa kabila lake ni Barbaria, ni kabila la nchi ya Morocco, Magharibi al-Arabi, Morocco. Huyu mama ni Mwafrika kutoka huko. Alipopewa taarifa hizo na ujauzito wa maimamu, mama zao huwa hawachoki kawaida, sio? Kwa sababu amebeba mtu ambaye si wa kuchosha, bali amekuja kuondoa uchovu. Kwa hiyo ishara hizi, imamu alikuwa kwenye msafara wakielekea katika ibada ya hija, yeye na familia yake. Walipofika katika hiki kijiji wakaweka kambi pale. Ilikuwa kawaida maimamu wetu kila wanapofika sehemu ile wanaweka kambi pale kwa heshima ya Mama Amina, mama aliyomzaa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe vyote, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Pale walibaki siku tatu na akaweka kambi pale, ikawa mazuwaru mahujaji wote wakipita pale, imamu anapika chakula, watu wanakula. Mmoja katika watu waliojaliwa kwenda katika safari ile au katika ibada wakati huo anasema, nilikula kila mchana, asubuhi, jioni, vienda ni vyakula vizuri vizuri tu, nyama na kula. Sema hatujawahi kupata shida katika mwaka huu katika safari yao, kwa sababu imamu alikaa siku tatu pale anawalisha watu. Zawadi na furaha ya kuzaliwa kwa al-Imamu Musa al-Kadhim, Babul Hawaij. Ndio maana hii sunna ya kulishana, wakati mwingine mtu anaweza kaona ya nini ya nini. Watu tunasema tabaruku, tabaruku ni vyakula vina faida vinavyotolewa kwa jina la Maasumin alayhimus salam. Ndio maana unaweza kuona mtu hata akiwa tajiri namna gani, chakula kile hawezi akakisusa eti kusema si kitamu. Kile ni kitamu kwa sababu kimepikwa kwa unwani ya hao maasumin. Usikilinganishe na cha nyumbani.
Ile ni dawa. Ndio maana ukienda katika mataifa ya wenzetu kule kwa Mashia, watu wanakigombania kile chakula. Unaweza kusema hawa watu ni wana shida, wana njaa. Unaweza kusema hawa watu hawana vyakula. Hapana, sio kuwa wanavyo na ni matajiri, lakini kile chakula kina baraka yake cha maasumina salawatullahi wasalamu alayhim ajma'in.
Allahumma
salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyo ndio Imamu Musa al-Kadhim, na ameitwa Al-Kadhim kwa sababu ya kuzuia hasira zake kwa mazingira magumu na mazito aliyoishi, anazuia hasira zake. Sasa alizaliwa katika maeneo hayo, akaendelea kukua. Kwa ufupi, ndugu zangu, Imamu ana sifa nyingi. Miongoni mwa vitu ambavyo vilimtambulisha uimamu wake ni pale anapozaliwa, kama nilivyosema, mazingira yale ya kusujudu na kusoma baadhi ya aya ya Mwenyezi Mungu na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Muhammad wa ali.
Na imamu alipomletewa alisujudu, kisha akampokea mtoto wake akambusu, akasoma baadhi ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisha waliokuwepo pale wakamuuliza ni nani huyu? Akawatajia kuwa huyu ndio mrithi wangu, na katika sifa atakazokuwa nazo la yalhu wala yalhab, hamtomuona akiwa na mambo ya kipuuzi na akiwa na mambo ya michezo michezo. Imamu al-Kadhim hakuwa na mambo ya kipuuzi kipuuzi yale ya kitotototo, aliishi mazingira tofauti kabisa. Kwa hiyo ni sifa yake hiyo. Sifa nyingine au historia yake kwa ufupi sana nikitajataja, Imamu Musa al-Kadhim aliishi katika zama ambazo zina mtihani mzito, na hapa nataka nigusie jambo ambalo huwa tukalizungumzia kwenye shahada yake au la, tuombe Mwenyezi Mungu atupe uzima. Lakini baadhi ya wanahistoria wanatuambia hivi, maisha aliyopitia Imamu al-Hussein Karbala na mauaji yale, imamu mwingine aliyopitia mazito baada ya Imamu al-Hussein alikuwa ni Imamu Musa al-Kadhim. Tumeelewana vizuri katika nukta hiyo? Msalieni Bwana Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad.
Imamu Hussein amepata mazito katika mauaji yale ya Karbala. Kwa hiyo imamu mwingine aliyopata mazito zaidi, nadhani pia tuliagusia gusia siku ya shahada yake katika miezi iliyopita, kwa kukaa jela muda mrefu zaidi, na jela zenyewe ni zile za kutisha kabisa, tuliyazungumza. Kwa hiyo baada ya Al-Imam Al-Hussein anayefuatia kwa mazito ya maisha yake ya miaka kadhaa, umri wake amekufa na miaka 55. Lakini baada ya kufa kwa baba yake Al-Imam Jaafar as-Sadiq akachukua mamlaka, maisha yake yote yaliishia jela na alipata matatizo makubwa. Hiyo ni nukta tuichukue kwa Al-Imam Musa al-Kadhim. Jingine, Imam Musa al-Kadhim aliishi katika mazingira kidogo yenye mtihani. Na hapa nataka niseme hivi, siku zote kwenye neema, na ndio maana Mzee Abdullah Nasir, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema huko, mzee aliyofanya kazi kubwa, alikuwa anasemaga mti wenye matunda ndio
Pigwe mawe.
kushambuliwa na mawe. Zama za Al-Imam al-Kadhim zilikuwa ni zama zilizojaa neema. Nyote mnajua Imam Jafar Sadiq ambaye ni baba yake ndiye alikuwa na wanafunzi wengi na alikuwa na maisha mazuri ya kila aina, kuanzia nyumba, vipandwa vyake, mavazi yake, chakula chake Imam Jafar Sadiq. Na wanafunzi walikuwa ni wengi. Ama imamu wa maimamu wengine hawa Waislamu wengine wote, sisi sote tunasoma au tunasema wamejifunza kwa Imam Jafar Sadiq alayhi salam, si ndivyo ilivyo? Na sisi madhehebu yetu pia kanasibishwa kwa jina la Jaafari, imenasibishwa kwake, na elimu kubwa ya sheria ya kifikihi na ya akida tunaichukua kutoka kwa nani?
Jaafari.
Kwa Imam Jafar As-Sadiq.
Asad.
Hata tafsiri ya Qur'an ni imamu ambaye ukisoma utasoma riwaya zake nyingi sana kuliko maimamu wengine. Ni muda ambao maimamu walikuwa na nafasi ya kufanya tablighi, ya kufanya dawa, kwa sababu tawala zile za Bani Umayya na Bani Abbas walikuwa wanapigana sana. Kila mmoja anataka kufanya mapinduzi ya kuangusha utawala wa mwenzie. Sasa maimamu akapata nafasi ya kufunza, sababu hawakutaka kuingia katika malumbano yale ya kisiasa. Kwa hiyo Imam Jafar Sadiq utawala wake ulikuwa ni wa neema sana, na siku zote ndio nukta hapa, inapokuwa neema ni kubwa inaonekana, ndio ambayo inarushiwa mawe zaidi, fitina inaweza kawa ni kubwa zaidi, kwa sababu kama hauna mti, hauna maembe, hauna machungwa, utarushiwa miti ya nini? Ni pale utakapokuwa mti una vitu ndio utarushiwa mawe. Sasa katika zama hizi za Imam Jafar Sadiq na alipouliwa, neema zake ziliachwa ni nyingi. Alikuwa na kila kitu Imam Jafar Sadiq, ndio fitina ikawa ni kubwa sana. Sasa katika fitina hiyo, ndugu zangu, ndio hapo ikazalisha makundi ya fitna na propaganda zikawa ni kubwa. Si pesa ziko, si nguvu ziko. Ndipo hapo ilipozaliwa ili dhehebu ambalo la Kishia, lakini linaitwa
Ismail.
Ismailia. Ni kikundi kimetengenezwa na maadui ili kuipasua nyumba ya Bwana Mtume, familia ya Bwana Mtume. Wakaanza kujenga mrithi wa Jaafar Sadiq, sio Musa al-Kadhim, bali ni Ismail. Na hili lilijengwa makusudi ili kuupasua umma, ili kuipasua familia ile. Ndio maana Imam Jaafar Sadiq alilitambua hili, na ndio maana katika imamu ambaye alitangazwa kwa muda mrefu, yani kila tukio Imam Jaafar Sadiq anatembea na Imam Kadhim, anamtangaza kushinda maimamu wengine wote. Na ndio maana Imam Jaafar Sadiq na hata waliomtangulia baba yake Imam al-Baqir wakiwa bado hai, walimlenga sana Imam al-Kadhim ili awe ni babul hawaij, watu wamkimbilie. Na kweli alikuwa na hizo karama na babul hawaij, haja za watu zinatimizwa pale. Yote ni nini? Ili kuepuka fitna itakayozushwa na maadui, kuwa sio Kadhim bwana, ni Ismaili. Pamoja na kuwa, ili muangalie fitna namna ikipata watu wenye pesa wanavyoipalilia na kuikuza. Mwenyezi Mungu alimuua Ismaili mapema, alikufa mapema. Yaani propaganda hizi zinakuja zinamuelezea Ismaili na kumsifu kuwa ndio mrithi, tayari ameshakufa. Lakini watu wanajengwa nini? Wanaambiwa hajafa, Mungu amemweka mafichoni. Si tunaelewana vizuri? Na propaganda zinaenezwa kuwa hajafa. Sote tusome riwaya hii ya Imam Jafar as-Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Anaelezea riwaya hii, anaipokea ni Zurara, inakwenda mpaka kwa Imam Jafar, inakwenda mpaka kwa Imam Jafar salawatullahi wasalamu alayhi. Anaelezea, imepokelewa ni katika riwaya ambayo haina matatizo, haina shaka, inakwenda mpaka kwa mtu aliyokuwa karibu kabisa kwa Imam Jafar Sadiq anayefahamika ni Daudi, ambaye Imamu aliwaita wale watu wake wa karibu, kubwa kubwa, viongozi na wengine, njoni njoni njoni, akawaweka nyumbani kwake. Kisha baada ya kuwaweka, tukisoma tu kwa ufupi, wakati huo alipowaita ni muda ule alipofariki Ismaili mtoto wake. Amefariki, akawaita wote. Hii toba ni kuna maelezo huku mwanzo, lakini nataka niende hapa mahali shahidi ili tusichukue muda mrefu zaidi. Wakajaa katika majlisi ya Imam Jafar as-Sadiq, kisha Imamu akawaambia, ya Daud, ikshifu li an wajhi Ismail. Daud, nifungulie, anitolee shuka katika uso wa mwanangu Ismail, amelazwa pale, amefariki, hebu fungua shuka. Fakashafa an wajhihi, Daudi akaufungua uso wake, akatoa lile shuka. Faqala Abu Abdullah alayhi salam, ya Daud, ahayyun huwa am mayyit? Huyu aliolala hapo yuko hai au ni maiti? Na akawauliza wengine wote, chungulieni, alafu mniambie yuko hai au ni maiti. Daudi akafungua, akamwangalia, akasema, ya Maulaya, huwa mayitun, yeye amekufa, ni maiti. Na akawaambia wengine waliokuwa wamejaa katika ile majlis, na nyinyi ambieni yuko hai au amekufa? Wakajibu amekufa. Kisha akawauliza, man huwa hadha, ni nani huyu? Huyu aliyokufa hapa ni nani? Anamuuliza Daudi na wale wote waliokuwa kwenye majlisi. Wakamwambia, huwa ibnuka Ismail, huyu ni mtoto wako Ismail. Akafanya hivyo kwa mtu mmoja mmoja. Hapa riwaya inasema faja'ala ya'ridu dhalika ala rajulin rajulin, mmoja kwa mtu mmoja mmoja, angalieni niambieni nani huyu, amekufa au yuko hai? Wanajibu amekufa. Nani? Ni mtoto wako Ismail. Mpaka watu wote, nasema hata ata ala akhir man fil majlis wa kullu yaqul huwa mayitun ya maulaya. Wote, hakuna aliyobaki. Yaani kama vile watu wamepanga mstari wanaenda wanachunguza nani. Ukisoma riwaya hii unaona kuwa kuna mazingira gani haya. Faqala, baada ya kujibiwa hivyo kuwa huyu ni maiti na ni mtoto wako Ismail, akasema Imam Jafar Sadiq, Allahumma shahad, e Mungu wangu shuhudia. Thumma amara bighaslihi wa hunutihi wa idrajuhu fi athwabi, kisha akaamrisha aoshwe Avishwe sanda, afanyiwe yote anayefanyiwa maiti. Alipomaliza hivyo akambeba. Riwaya ni ndefu hii, mimi tunajaribu kuifupisha fupisha tu. Hiyo ilikuwa ni Daudi. Alipomaliza vile anasema falamma faragha minhu qala lilmufaddil. Alipomaliza hayo akizungumza na Daudi na wengine, akamwambia huyu Mufaddil, na huyu ni katika masahaba wakubwa wa Imam Jaafar as-Sadiq, mfuasi wa Ahlul Bait alayhi salam. Akamwambia ya Mufaddil, ahsir an wajhihi. Fahasara an wajhihi faqala ahayyun huwa am mayyit. Hivyo hivyo ameshamvisha sanda, amemfanyia shughuli zote, wamemuosha, wamemweka kwenye jeneza, wamebeba, kafika mahala akamwambia Mufaddil, hebu fungua uso wake. Fasal baiti, tunaelewana hii hadithi ili muone fitna ilivyokuwa. Maana hata mnapopambana na fitna hasa pana pale, mjue zimetoka kwa wamefanyiwa maasumina alayhim afdalu salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Akamwambia Mufaddil, fungua, hebu sema, mwangalie usoni, yuko hai au ni maiti? Hivyo hivyo tena. Faqala mayitu ya maulaya, huyu ni maiti. Imamu akarudia, Allahumma shahadu alaihim, Mungu shuhudia juu ya hawa watu. Kisha akawaambia tena mmoja baada ya mwingine, yuko kwenye jeneza, angalieni. Wote wakashuhudia tena. Umo unaenda kuzikwa unashuhudia. Kisha akawaambia baada ya wakajibu amekufa na ni mtoto wako Ismaili vile vile. Akasema tena, Mungu shuhudia. Thumma hamalahu ila qabri, akambeba tena mpaka kwenye kaburi lake. Falamma wadaa fi lahadihi, falamma wudia fi lahadihi, alipowekwa katika mwanaandani, ameshaingizwa kaburini, amewekwa kwenye mwanaandani. Faqala liimam ya Mufaddil ikshif an wajhihi. Allahu akbar. Sijui mashia tunasikilizana, wale waliokaa kule mbali sijui wamelala, sijui wafanyaje,
Wamelala, wamechoka.
hawana habari kusikia maneno ya maasumina alayhi salam.
Maiti wajalala.
Hadithi kama hii ambayo ukizungumza unahisi kama moyo unakufa ganzi. Imamu anafanya matukio ambayo si ya kawaida. Ni imamu, ni kama baba yake, la yantiqu anil hawa, anamwambia mtu amekufa, lakini bado watu hawaamini mpaka anayafanya yote haya. Ni Imamu Jaafar as-Sadiq. Watu hawakuwa na shaka na Imam Jaafar as-Sadiq. Nimezungumza hapa Imam Jaafar as-Sadiq, watu wote wamejifunza kwake, kila mmoja anasema nimejifunza kutoka kwa Abu Jaafar, nimejifunza kutoka kwa Sadiq, kwa Sadiq. Kila mmoja anaaminiwa, mpaka wengine wanasema laula sanatani la halaka Nu'man.
Nu'man.
Abu Hanifa anasema kama sio kwenda kusoma kwa miaka miwili kwa Imam Jaafar as-Sadiq ningeangamia mimi. Anaaminika, ina maana maneno yake yanaaminika, lakini mbona hapa watu hawamwamini? Mtoto wake amekufa, anamfungua hivyo, anambeba, amemvisha kila kitu, anafika njiani anamfungua tena, watu waone. Na hapa tena la ajabu, amewekwa kwenye kaburi, amewekwa kwa mwanaandani, amelazwa kwenye mwanaandani ndani ya kaburi. Anamwambia ya Mufaddil, fungua uso wake, ikshifu an wajhihi, fungua. Waqala liljamaa, akawaambia watu, Ahayun huwa am mayit, njoni mchungulie jamani kwenye kaburi lake, mniambie yuko hai au amekufa. Qulna lahu mayit ya Maula, sote tukasema ameshakufa, yuko kaburini. Imamu akasema Allahumma shahad, ewe Mungu wangu shuhudia juu ya haya. Kisha akatamka washhadu fa innahu sayurtabu almubtilun, au fa innahu sayartabu almubtilun, watakuja kuzua wenye kuzua. Imamu anatamka haya, Mungu shuhudia, kwa hakika watakuja kuzua wenye kuzua. Yuriduna itfa'u nur Allah biafwahihim, hawa wazushi wakuja kuzua wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao. Yuriduna itfa'u nur Allah biafwahihim. Thumma auma ila Musa al-Kadhim, kisha akamgeukia mwanaye aliyokuwa naye pembeni pale, Musa al-Kadhim, wakati anatamka maneno haya, hakika watakuja kuzua uongo. Akamgusa au akamgeukia mtoto wake Musa al-Kadhim na akatamka maneno haya, wallahu mutimmu nura walau kariha al-mushrikun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuitimiza nuru yake hata kama washirikina watachukia. Huko amemgeukia nani? Yaani ni kama vile anataka kuonyesha kuwa nuru itatimizwa kupitia nani? Musa al-Kadhim, sio Ismaili. Ismaili huyu ameshakufa, umeshuhudia toka nyumbani, barabarani, mpaka yuko kaburini mwanandani, umeshuhudia amekufa. Thumma hannu alayhi turab, kisha imamu akawaambia anzeni kufukia, na wanafukia, wanaambia angalieni ni yeye. Thumma aada alaina alqaul, imamu wakati wanafukia, kabla bado mwili unaonekana, akarudia maneno almayitu almukaffanu almuhannat almadfun fi hadha alahad man huwa. Allahu akbar. Ya Jafar as-Sadiq, ili muone maimamu wetu mazingira waliopitia. Tizama, anasema, anawaambia almayitu almukaffan, maiti huyu aliovishwa sanda, almuhannat, huyu aliofanyiwa hii hunut, almadfun, huyu aliozikwa hapa, fi hadha lahadi, aliolala katika mwanandani hii, man huwa, ni nani huyu? Si tuko pamoja jamani? Huyu aliolala hapa amevishwa sanda, yuko hivi na nini, mnamfukia sasa, ni nani? Faqulna yabna rasulillah, wote wakasema ewe mtoto wa bwana mtume, huwa Ismaili ibnuka, huyu ni Ismaili mtoto wako. Faqala Allahumma ishhad, akasema ewe Mungu wangu shuhudia. Thumma akhadha biyadi Musa al-Kadhim, kisha Imam Jafar as-Sadiq akachukua mkono wa Imamu Musa al-Kadhim alayhi salam, waqala huwa haqqun wal haqqu ma'ahu wa minhu ila an yaritha Allah al-ardi wa man 'alayha. Akachukua mkono, watu wako makaburini, na hii huyu inafananishwa na Bwana Mtume katika swala la Ghadir, ni maeneo tu tofauti, kumshika Imamu Ali na kusema Ali ma'al haqq wal haqqu ma. Na Jafar as-Sadiq alitamka maneno haya haya kwa mwanaye Makaburini. Akasema jamani, huyu ndio haki na haki iko pamoja naye na haki inatoka kwake mpaka Mwenyezi Mungu atakapoirithisha ardhi hii na walioko. Swalieni Bwana Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Simeona huo mtihani. Lakini pamoja na haya yote na mengineyo mengi hapa ambayo nimearuka huko, maneno haya haya tu ambayo yanafanana kama haya cha kifo cha Ismaili. Lakini pamoja na hayo, kilipotoka kile kikundi wakazua, wakaanza kusema kwa nini alikazania sana hivi. Mnaona mtu akikutafutia ubaya, yaani kwa nini alikazana sana kueleza kuwa huyu ni nani, kwa amekufa. Wakasema hiyo alikuwa anatufumba macho tu, kwa mazinga umbwe. Hatujai kuona mtu anakazaniwa namna hii, ni mara ya kwanza. Kwa hiyo si kweli, hajafa. Ndio kikundi kile kikatoka kikasema Ismaili hajafa, yuko hai. Imamu alikuwa anatuzuga tu, yuko hai. Ndio kikundi cha Ismailia hiki ambacho tunakiona kilizalika hivi na kikapewa nguvu na nani? Na mtawala katili kabisa anaitwa nani? Haruna
Rashidi.
ibn Malik, ambaye ni maarufu kwa Haruna ar-Rashid. Kikundi hiki cha Ismailia kikapewa nguvu na mtawala wa Bani Abbas. Bani Abbas wameshaangushwa, utawala wa Bani Umayya wameshaangushwa, kina Yazidi na waliofuata wameshaangushwa. Sasa ndio wao wameushikilia, akawapa nguvu hiki kikundi na kuwapa pesa, propaganda. Sasa ndio muda wa propaganda za matangazo zilijaa, na hapa ndio wanaona umuhimu wa matangazo ambayo inaweza ikageuza. Ndio maana tunawaambia vijana, wekeni matangazo.
Kabisa.
Mpira tangazo limewekwa, ila mpira liko giza, hata halionekani. Mimi hata sijalipenda kwa kweli.
Kweli Sheikh.
Mimi sijalipenda. Haliko lile la kushawishi.
Mm.
Haya mambo hivi vitu tunaviweka hivi, tunawatangazia watu Imamu Ali ni nani, kwa sababu hatuwapati msikitini huko. Ni gharama. Hizi ni gharama.
Mm.
Lakini lengo sio tu kwenda kufurahi. Huu sio mpira wa kwenda kufurahisha.
Mm.
Mpira wa kufurahisha si tuangalia wa AFCON
Au wa Liverpool.
Mm.
au wa Arsenal. Unaona watu Arsenal inaongoza ligi toka imeanza mpaka leo, na ile ya mabingwa pia yenyewe inaongoza.
Mm.
Michezo mikubwa mikubwa yote Arsenal ndio inaongoza mwaka huu.
Na jezi mnavaa, Haidar kavaa jezi, jezi mmevaa, Haidar kavaa jezi na nyinyi na jezi mmevaa.
Na nani amevaa?
Sheikh Haidar.
Ndio ile shahada amevaa. Salawat. Wewe ni Arsenal. Hata kama mnatembea na Arsenal.
Ah, wapi hata anajua.
Sasa hii si kwa sababu eti tunaenda tunajifurahisha. Tunajifurahisha nini?
Mm.
Wakati mwingine unaambiwa kama ya jana imeleta mpaka ugomvi, sisi tuliondoka. Lakini ni nini tunahitaji katika hiyo? Huenda tukapata mmoja wawili akamjua Ali ibn Abi Talib ni nani. Basi sisi Imamu Ali au Bwana Mtume wanatuambia kumuongoa mtu mmoja ni bora kuliko kutokewa na jua au kuchomezewa na jua na vilivyoko chini ya jua.
Kabisa. Mm.
Kwa mfano mtu mmoja akamjua Ali ibn Abi Talib, akaujua Ushia, ni bora kuliko vyote vinavyowakiwa na hili jua. Nini vinavyowakiwa na jua? Vyote, maisha yetu, vyakula vyetu, vyote si bora kuliko kumwongoza mtu mmoja. Ndio maana tunapojibidisha bidisha katika haya, si kwa sababu ya nini. Huenda hawa hawa siku ya sherehe yetu hapa tukawaalika, hata kuna wawili watatu wanaweza wakapita Wanacheza wanaweza kufika watu 100 kwa sababu timu ni nyingi. Lakini wallahi tukipata watatu wanne wameufahamu Ushia wakamjua baadaye Imam Mahdi, tunataraji nini kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya kufanya hiyo kazi? Sababu nje ya hapo hatuwapati. Njia za tablighi zinaweza zikawa nyingi, kila mmoja anaweza kubuni ya kwake ambaye anaona hii inaweza kumfikishia mtu ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Sisi tumeona hii ina urahisi kwa sababu tunazungukana nao hapa, tuko nao karibu, na naamini na wote mnajua tu hatujawahi kukosa wawili watatu kila mashindano yanapoisha. Japokuwa wakati mwingine tunafanya uzembe sisi, hatufuatilii kwa ukaribu zaidi. Lakini kama tungekuwa kila mmoja akabeba majukumu akajituma katika tablighi hii, tukajumuika, tukatawala katika hayo maeneo, tukafikisha ujumbe, tukazungumza na mmoja wawili katika kwa uzuri tu, naamini wallahi tutapata kundi kubwa. Na hasa mnajua vijana ni wepesi katika kubadilika. Wazee wazee kama sisi, kama Haruna hivi, ungemkuta sasa hivi Haruna mfanye yao Shia sasa hivi ni ngumu sana. Lakini ushia kama upata akiwa kijana, na ndio ni rahisi kumshawishi kijana kwa sababu bado damu yake inatafuta, bado haijatulia. Ya mzee tukwambia si toka tumezaliwa tuko hapa, tumekuwa hapa, wewe kijana unaletea hadithi gani leo? Ni ngumu. Sasa matangazo haya, propaganda hizi zilianzia kwa ukubwa wake, zilianza wakati wa Imamu Musa al-Kadhim. Anawekwa jela, lakini anasingiziwa mambo chungu mzima. Ndugu zangu, tukiweza kuzungumza ya maimamu wengine, mpaka kuna maimamu ilitokea wengine walisingiziwa hata wamebaka, wamechukua wa watu. Maimamu wetu wanaweza kusingiziwa hicho kitu. Ni kama vile propaganda ya mke wa Bwana Mtume ilipotokea, silikuzwa kuwa mke wa Mtume amezini, na ilichukua mwaka mzima Bani Umayya inakuza, inakuza, Makuraishi wanakuza, na Bwana Mtume akiulizwa hana jibu. Aya ilikuja kuteremka baada ya mwaka mzima, ndio nawaambia uzushi huo umezushwa na kundi katika watu wako Mtume. Ni ghusbatun minkum, ni kundi lako ndio linazusha huo. Huo ni uongo, ni uzushi, si kweli. Lakini ilienezwa we, au propaganda ile ya Bwana Mtume kumuoa binti wa nani, ni mfanyakazi wake Zaid, ambaye iko katika Suratul Ahzab.
Zainab binti Jaafar. Zainab binti Jahsh. Zainab binti Jahsh.
Asante Zainab, umeikariri sana hiyo, umeikariri sana kwa sababu ni ya kuoa. Mpaka umetaja jina kamili namna hiyo, hata nilikuwa sikumbuki la baba. Asante bwana Haruna, hiyo ni nzuri eh?
Shukran Maulana sana.
Alhamdulillah. Zainab ile kumuoa tu ile kelele ilikuwa ni kubwa, mpaka Mungu ateremshe wama makana Muhammadu aba ahadin min rijali walakin rasulullah.
Dum min rijalikum rasul.
Huyo Muhammad sio baba wa huyo Zaid, sio baba yake na sio baba mwingine yoyote, yani kwa nasabu hii sio baba, ni baba katika utume, lakini kwa damu sio baba. Makana Muhammadu aba ahad, kakatazwa. Bwana Mtume alipomuoa yule, wakazusha wale, oh, Muhammad amemtamani mke wa mtoto wake. Sasa mtamfuataje mtu ambaye anamtamani mke wa mtoto wake? Yani Zaid mtoto wa Mtume, na Mtume ameoa, na ilikuwa ni mtihani kweli. Zaid ameoa na Zaid amekaa katika nyumba ya Bwana Mtume, amelelewa pale, alafu kaoa.
Kisha baada ya muda Bwana Mtume amwambie muache huyu mke wako. Anamwacha, Mtume anamuoa. Wewe unafikiri hii inakuwaje? Ni kubwa au mnasemaje mashekhe?
Hakika.
Huo mtihani ni mdogo? Ni mkubwa, lakini propaganda we. Lakini Mwenyezi Mungu anakuja kulizima baadaye na kutoa kanuni za ndoa, nani anatakiwa kuolewa, nani ambaye hatakiwi kuolewa. Sasa katika zama za Al-Imamu Al-Kadhim alayhi salam, Ismaili amekufa na Imam Jaafar Sadiq amemtangaza kwa unwani hii. Bado yuko nyumbani wanamwangalia, wamembeba wanamwangalia, anawekwa kaburini wanamwangalia, wanafukia wanamwangalia, anatangaza anatangaza kote, amekufa, anaonekana huyu maiti jamani, watu wote wanashuhudia. Lakini wanazika, wanarudi, wanasema hapana, kwa nini alikazania hivi? Ametudanganya, ni propaganda. Ismaili yuko hai na ndio mrithi wake, atadhihiri tu baadaye. Na kwa bahati nzuri, Mungu akitaka kuleta mitihani, Imamu al-Kadhim, Ismaili alikuwa anafanana sana na Jaafar as-Sadiq, anafanana umbo, muonekano, nini, anafanana. Imamu Musa al-Kadhim akachukua zaidi sura ya Afrika. Sisi tumesema mama yake anaitwa nani? Hamidatu
Barbaria.
Barbaria au Magharbia,
Barbaria. Mm.
ni wa magharibi wa Morocco, kama ambavyo mama wa Imamu al-Mahdi
Mahad.
si ni wa Afrika? Ndio. Sasa na huyu ni wa huku. Sasa kidogo hakuchukua ule weupe wa Kiarabu. Sasa kutokuchukua ule weupe wa Kiarabu ikawa ndio sasa ndio wale Waarabu wakawa wanakandamizia hapo sasa. Si mnaona kwanza alivyo. Matangazo haya, tashwishi ikawa ni kubwa. Ismailia walipata nguvu mno, walipata pesa mno, walipata wafuasi wengi mno, walifunika. Si walienda mpaka si walitawala mpaka wapi?
Misri.
Ni Misri eh?
Mm.
Walienda mpaka Indonesia. Indonesia kwa Kiswahili tunahitaji.
Andalusia. Andalusia.
Indonesia ni wapi? Hispania.
Eh. Spain walitawala pia huku na ni hii Misri, wakaona khalifa wao baada ya Ottoman Empire. Mm.
Wametawala dunia, walikuwa na nguvu sana Ismailia. Na wana pesa na naamini mpaka sasa hivi.
Una pesa.
Pesa kwa pesa wanazo mpaka sasa hivi. Si ndio wenye hizi nani hizo hospitali hizo? Au za nani?
Zote Aga Khan zao.
Aga Khan.
Aga Khan. Na iko nani bora ni kubwa.
Ziko dunia nzima hizo.
Mm.
Na walipochukua hapo Ngaramtoni hapo hivi isingetokea yale yaliyotokea ya kisiasa.
Mm.
Naamini ile sehemu yote sasa hivi ingekuwa ni hospitali moja inatisha, ina vyuo vikuu, ina kila kitu.
Mm.
Pesa. Hiki kikundi kilianzia kwa Imam Jafar, kwa Musa al-Kadhim. Angalieni mapambano alipopambana Imam Musa. Hii tu picha tu inakuonyesha. Huku hawa watu pesa ziko, maslahi, na wanaungwa mkono na nani? Haruna Rashid. Kuitwa Rashidi sio jina lake kamili. Yeye anaitwa Haruna ibn al-Malik, si ndio? Lakini akaongezewa Ar-Rashid kwa maana ya nini? Rashid maana yake huyu Haruna ni kiongozi mmoja mzuri, mwadilifu, anaongoza katika haki. Ukiitwa Rashid maana yake unaongoza katika rashad, unaongoza katika njia iliyo
Rushda.
Iliyonyooka. Na ni neno ambalo linachukua maana nyingi. Unaongoza kwa busara, unaongoza kwa hikma, unaongoza kwa uadilifu, kwa wema, unaweka watu katika njia iliyonyooka.
Uadilifu, upole.
Ndio maana Rashid, na ndio jina lake maarufu mpaka leo, Haruna Rashid. Angalieni propaganda ilivyokuwa kubwa, mpaka jina lake kamili halifahamiki. Ukitaka kumtambulisha huyu mtawala mpaka uongoze na hii sifa ambayo alijivalisha na matangazo yakamvalisha Ar-Rashid. Na leo anasifiwa sana katika ulimwengu wa Uislamu. Hiyo propaganda ya kwanza. Ya mwisho, ndugu zangu, ili nimalizie kwa sababu ni mengi ya Imam Jafar, ya Musa al-Kadhim, na muda wetu umekwenda sana, ni mengi. Katika hizi zama ndio zikatokea katika propaganda nyingi namna hii, na pesa nyingi, neema zilikuwa ni nyingi, pesa ni nyingi, biashara, mataifa ya nje yameingia sana katika nchi za Kiarabu, na wao wameingia sana katika mataifa ya Ulaya. Mwingiliano ulikuwa ni mkubwa. Ndio hapo kukatokea kitu ambacho kilitawala sana katika zama hizo kinachoitwa taqiya. Taqiya maana yake ni kufanya kitu kwa siri bila kukidhihirisha. Unafanya kwa siri katika harakati, unafanya kwa siri, unaficha. Katika zama za Imam Al-Kadhim, taqiya ndiyo iliyofanya kazi kwa asilimia kubwa zaidi kuliko zama za mtawala mwingine yoyote, kwa maimamu wetu salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndiyo akawa anaitwa Kadhim, watu wanashindwa kuita jina lake. Ndiyo akawa anaitwa Abdul Saleh, akaitwa An-Nafsu Zakiya, akaitwa Sabir, akaitwa majina kadha kadha, Abul Hasan, Abu Ali, Abu Ibrahim, na vile vile jina jingine likawa linakuzwa Abu Ismail. Abu Ismail. Yote ilikuwa mtu ukimtaka kumuona Imam, ukitaka kumuona Imamu Al-Kadhim hauiti jina lake Musa Al-Kadhim, huiti Musa bin Jaafar, huiti, unaita tu yuko wapi Abu Ismail, namtafuta Abu Ismail, au namtafuta Abdu Saleh, yuko wapi Abu Saleh? Sasa Mashia wanajuana, ukipata mtu ukimwambia Abu Saleh au Nafsu Zakia, basi mtu anajua unamkusudia nani? Musa al-Kadhim, kwa sababu mauaji yalikuwa ni makubwa, mateso yalikuwa ni makubwa. Ndio maana tukasema imamu ndio aliishi maisha mengi akiwa jela. Umri wake wote baada ya kufariki kwa baba yake aliishi jela, na ni imamu ambaye kwa nafasi ile ya utawala ule ilikuwa ndio tunaambiwa kama utawala wa kuleta mapinduzi kwa maimamu wetu hawa, utawala mzuri wa kuleta mapinduzi ulikuwa ni utawala wa Imamu al-Kadhim, na nguvu zote zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya mapinduzi. Sasa Harun al-Rashid alielewa njia hiyo, ndiye akawa anaizima kwa nguvu zote hizi. Nguvu zilitumika sana, na hata hiyo kufungua mataifa mengine kuingia ili kwa ajili ya kuzima hii na kumkuza Ismaili mtoto wa ambaye ni kaka yake, sio? Na Ismaili alikuwa ndio mkubwa eti. Kwa Imam Jafar Sadiq, Ismaili ndio mkubwa. Sasa hata wale walipokuwa wanaeneza ile wanasema mtoto mkubwa ndiye anayechukua madaraka.
Na hakuwa muovu, alikuwa ni mcha Mungu. Sasa ule ucha Mungu ule na nini, na ni mtoto mkubwa, kwa sababu Musa al-Kadhim amezaliwa mwishoni mwishoni, alafu ndio mtihani kama hivyo tunavyosema, akachukua zaidi sura ya Kiafrika, kwa hiyo ikawa watu wanamfunika zaidi, kufunikwa hivyo. Lakini Imam Jafar as-Sadiq alimtangaza mtoto wake kwa bidii tangia mwanzo mpaka anakufa kwake, kama ambavyo Bwana Mtume alimtangaza Imamu Ali toka anapewa utume. Kawaida katika nyumba alianza na Imamu Ali, kila tukio ni Imamu Ali. Alipoingia Madina anaunga undugu, akaunga undugu wote, akambakisha Imamu Ali, akasema huyu ni ndugu yangu. Anakufa au akiwa Ghadir Khum katika hija yake ya mwisho ni Imamu Ali. Anakufa, nileteni kalamu na karatasi niwaandikieni, anatangaza Imamu Ali. Kwa sababu gani? Alijua watakuja watu watapindua haya kwa propaganda. Na Imam Kadhim vile vile alitangazwa sana na baba yake, lakini pamoja na hayo yote wakaja hao wakapindua, ndio ikaanzishwa madhehebu haya ya Ismailia. Kwa hiyo yalikuzwa, sio yeye Ismaili ndiye alidai yeye ndio. Kuna wengine wanasema Ismaili yeye ndiye alidai yeye ndio. Ni watu wamebeba jina lake. Yeye alishakufa kama tulivyoeleza hapa. Na haya ya kifo chake ni maneno Imam Jafar as-Sadiq. Ndugu zangu, wacha tu tuishie hapa katika takia ambayo ilienea sana. Tumeacha mengi sana, tumegusa machache katika historia ya Imamu Al-Kadhim alayhi salam, ambayo ni Babul Hawaij. Aliishi zama nzito zenye maumivu makubwa, yenye machungu. Hajawahi kuwa na raha, pamoja na kuwa urithi ulioachwa na Imam Jafar as-Sadiq ulikuwa ni mkubwa, lakini hajawahi kunufaika nayo. Na hata kifo chake alikufa kipropaganda sana. Alipopewa sumu kali, baadaye ikaenezwa na kina Haruna Rashidi kuwa amejiua, amejinyonga mwenyewe. Imamu alisingiziwa amejinyonga mwenyewe, na watu pia waliamini, na hata wale ambao walimsusia, wafuasi wake kabisa walimsusia, waseme imamu anajinyongaje? Haiwezekani. Kama amejinyonga basi huyu sio imamu kweli. Bado ikawapa nguvu kile kikundi cha Ismaili ili uone machungu ya Imamu al-Kadhim. Kwa hiyo inshallah tuwasome maimamu wetu ili tuweze kujifunza mambo kadhaa katika maisha yetu insha Allah. Kwa hiyo la mwisho kabisa, masiku yanazidi kwenda mbele. Siku ya Jumamosi ndio itakuwa ni tarehe 13 ya mwezi mtukufu wa Rajab, mazazi ya Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Niwaombe sana tuanze kuubeba ujumbe huu wa sherehe ya Jumamosi ya kuzaliwa kwa Imamu Ali alayhi salam.
Inshallah.
Tufanye majlisi yenye hadhi, yenye heshima, yenye ukubwa kama kiongozi wetu, na sisi tujitokeze tukiwa tumejipamba, tumejiremba, tuko vizuri na familia zetu kwa heshima ya Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Imamu Ali ni wa pili baada ya Bwana Mtume, ni mkubwa, ni qasimul jannati wan nar, ndiye atakayewagawa watu makundi. La yuhibbuka illa mu'min wala yubghidhuka illa munafiq, hatokupenda wewe Ali isipokuwa mu'min, na hatokuchukia wewe Ali isipokuwa mtu munafiki. Kwa hiyo Jumamosi ni siku ya kuonyesha wilaya yetu kwa Ali ibn Abi Talib. Tusiwe wavivu ndugu zangu, tujihurumie na moto wa Jahannam,
Inshallah. Inshallah.
tujihurumie na maisha ya kaburini.
Tujihurumie na madhambi tuliyokuwa nayo. Hebu jihurumie mwenyewe. Sasa ikiwa hutojihurumia wewe, nani atakaye kuhurumia? Hebu tujihurumie ndugu zangu. Maisha haya na dunia hii si yetu, tumeazimwa. Saa yoyote mwenye dunia anaichukua. Hatoangalia wewe ni kijana, wewe ni shupavu, wewe una afya kiasi gani. Hatotizama hicho. Hatotizama wewe ni mzee kiasi gani, hatotizama wewe unapendwa na watu kiasi gani, unaheshimika kiasi gani. Hatizami hicho. Kwa Mungu hakuna hicho. Ikiwa Mtume ameondoka, Ali ameondoka, Fatima ameondoka, tena wanaondoka kwa kuuliwa kwa kinyama kabisa. Sisi ni nani? Utajisifu na nini? Kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya kazi unazofanya, kwa sababu ya afya, kwa sababu ya mali? Hakuna, hamna chochote. Ikiwa ni nguvu, angalia Ali ni ana nguvu. Ikiwa ni mali, angalia kwa Imam Jafar Sadiq. Tuangalie tuna nini ndugu zangu? Hebu tujihurumie, narudia sana, tujihurumie. Na kujihurumia kwetu ni kuyafurahia matukio haya yenye furaha na kuhuzunika na matukio yao yenye kuhuzunisha. Sasa tarehe 13 ni Jumamosi, hatuna kisingizio kwa kweli. Haipendezi Imamu Ali anazaliwa, tena anazaliwa Al-Kaaba, ambayo mazazi yake yameshuhudiwa na waumini na makafiri. Yatakuja kuelezwa sasa. Ndani ya Al-Kaaba hatupati hata hamu mtu anazaliwa Al-Kaaba, hata tukimbie kwenda kuchungulia tuone yukoje anazaliwa hapa. Tukae manyumbani tuone ni kawaida tukio hilo. Kisha tunasema Mungu atuepushe na Jahannam. Kisha tunasema Mungu atujalie tuwe na wilaya, tuwe na Ali siku ya Kiyama, ambaye ndiye atakayegawa mafungu ya peponi na mafungu ya motoni. Wafuasi wa Bait, tujihurumie. Kwa maana hiyo, kuwa balozi wa majlisi hii kubwa, kuwa balozi. Mvute mwenzako, njoo na ndugu yako, njoo na jamaa yako, mwambie twende katika majlisi, mwambie twende, mlete. Huenda huyo utakayemleta ikawa ndio pepo yako siku ya Kiyama. Na waombeni sana, tusiwe wanyonge katika mambo ya kheri, tusiwe wavivu katika mambo haya ya viongozi wetu. Tuyachangamkie sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya na uzima tufike siku hiyo insha Allah, na atupe nguvu ya kufunga katika masiku meupe. Siku hiyo funga tu, alafu kija ualikwe chakula cha Ali bin Abi Talib upate mawili, upate thawabu za aina mbili. Japokuwa huwa inaitwa hii ni hila za kisheria, lakini ndivyo unanuia kufunga. Ukifika hapa bwana, chakula cha Imam Ali ni kwa sababu masiku ya kufunga haya. Usije ukafika hapo naambiwa chakula cha Imam Ali usema mimi nimefunga. Funga yako ni ya sunna. Ya Imam Ali wilaya ni wajibu. Kwa hiyo kula upate mawili ya funga yako na wilaya ya Amir